Habari za muda huu mtazamaji wa IBN TV Africa popote pale ulipo, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika mfululizo wa vipindi hivi, mtazamaji wa IBN TV Africa unapata faida ya kuweza kusikiliza mada mbalimbali zinazorushwa kutoka hapa IBN TV Africa kutoka kwa wadau wetu mbalimbali ambao wanaalikwa ndani ya studio hizi. Kwa kukuendeshea kipindi hiki utakuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia niko na mpiga picha wangu hapa ambaye ni Steven Igaisa. Pia nina wageni wangu kama ambavyo mtazamaji unawashuhudia. Hawa ndio wageni wetu wa leo ndani ya studio hizi. Kwa utambulisho ni kwamba mgeni wangu hapa ni dada Martha Ngwada, lakini nina brother pale John Kaheze. Basi karibu uwe nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibuni sana wageni zangu.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, jisikieni mko nyumbani.
Asante sana, nashukuru.
Naam, asante sana.
Bila shaka ni mara yetu ya kwanza kukutana IBN TV Africa.
Ndio.
Basi kwa niaba ya IBN TV Africa mimi nawakaribisheni sana, na pia tunaomba muungane na sisi mara kwa mara endapo tunawahitaji mara nyingine.
Nashukuru sana. Sawa.
Asante sana.
Asante. Kama ambavyo nimetoka kumfahamisha mtazamaji wetu ujio wenu kwamba mko hapa kwa ajili ya kutoa kile ambacho mlicho nacho katika masuala ambayo Mwenyezi Mungu amewajalieni katika elimu yenu.
Naam.
Lakini kwa kutambulisha mada yetu ya leo ni kwamba tunazungumzia au tutazungumzia kuhusiana na swala zima la uchumi na biashara.
Mhm.
Bila shaka ni maneno ambayo tunaweza tukasema yako common, lakini kwa mtizamo wa ndani ni maneno ambayo pia yanahitaji ufafanuzi. Kwa maana mtu unajua, tukisema uchumi, inawezekana ninavyojua mimi uchumi ni tofauti kabisa na taaluma yenyewe ya uchumi inavyotakiwa kulijua neno hili uchumi,
Naam.
Kabisa.
hali kadhalika na biashara.
Mhm.
Sawa sawa.
Kwa hivyo bila shaka itakuwa ni busara zaidi kabla tujaingia ndani, tujue maana halisi ya maneno haya mawili, yani uchumi na biashara. Alafu baada ya mtazamaji akishayafahamu, nadhani atakuwa anatufuatilia vizuri na kuweza kuwa na sisi vyema kabisa. Sasa unajua Brother John, mara nyingi akina dada huwa wanakuwa na Kiswahili kimoja cha ajabu kidogo, wanasema ladies first, maanake kwanza mwanamke kwanza.
Naam. Ndio. Mm. Mwanamke kwanza. Naam. Naam.
Sasa mimi nikuombe tu radhi kwamba bwana utasema mbona amempendelea, ni kwa sababu nafuata slogan hiyo ladies first.
Sawa sawa. Hapana shaka.
Asante. Kwa hivyo bila shaka dada Martha, wewe unaweza ukatufahamisha maana hasa ya neno uchumi na biashara. Karibu sana dada.
Asante sana. Kiufupi ni kwamba uchumi, tukiongelea kiufupi kabisa, ni uwezo wa kutumia rasilimali zilizopo. Kwamba tunajua kwamba sisi hapa tuna rasilimali au kwa lugha ya kigeni tunaita resources. Lakini sasa resources zetu sisi ni chache. Rasilimali zipo lakini ni chache.
Ndio.
Sasa uchumi ukifafanua kwa Kiswahili ni kuchuma. Kwa hiyo ni jinsi gani tutaweza kutumia hizi rasilimali zilizopo, ndo neno uchumi linapotokea. Kwamba ni elimu ambayo inatolewa ili kuweza kuwasaidia watu waweze kutumia zile rasilimali ambazo zilizopo, japo iwe ni chache iwe ni nyingi, lakini zilizopo.
No.
Lakini kikubwa ni kwamba watu waweze kujua kwamba tuna rasilimali na rasilimali hizi zinatakiwa zitumike, lakini tunazitumiaje sasa?
Ndio.
Ndio inakuja hiyo neno uchumi. Pia tukija kwenye mambo ya biashara, tunaongelea kwamba ni ule mzunguko ambao unahusisha pesa, unahusisha wauzaji, unahusisha na wanunua, yani wauzaji na watoaji, unaweza kusema wanunuaji. Sasa ukihusisha hivi vitu vitatu ndio kitu kinatokea biashara. Biashara ni mzunguko mzima wa pesa, lakini si pesa tu ambayo inazunguka peke yake. Inahitaji kuwe kuna watu ambao ni buyers na sellers. Kwa hiyo kuna mtu anayechukua na kuna mtu anayetoa. Kwa hiyo hiyo ni kifupi ambao mtu yoyote ukimwelezea nahisi anaelewa kwamba it's simply kwamba kunakuwa kuna buyers, kuna seller, kuna money, hapo kunakuwa kuna nini? Kuna biashara.
Biashara.
Mzunguko wa hivyo vitu vitatu. Na pia tukiongea kuhusu uchumi inamaanisha ni jinsi ya kutumia resources zilizopo. Hasa hasa resources zetu ambazo ni scarcity, ambazo ni chache.
Yeah.
Ya kiufupi naweza nikasema ni.
Okay. Asante sana dada Martha kwa tafsiri hiyo. Sasa Tukianza kidogo tu na neno hili uchumi kama ambavyo umelifafanua, umelifafanua kitaalamu zaidi, lakini tuna matumizi ambayo nahisi kwamba unaweza ukanisaidia kwamba matumizi haya ya neno uchumi watu wanatumia sahihi au si sahihi. Kwa mfano, mimi nina pesa yangu mfukoni hapa, naenda sehemu nakuta watu wanakula vyakula vinauzwa pale, bwana shilingi ngapi? Bwana 2000. Nikiangalia 2000, hapana, hii shilingi ngapi? Hii bwana 200. Mimi nachukua 200, ninazo hela lakini nachukua 200. Wenzangu sasa, bwana jamaa mchumi huyu, jamaa mchumi huyu. Yaani inaonekana kama kubana matumizi pia ni katika uchumi. Sasa inakuwaje hapa kwa tafsiri hii?
Aha, sawa kabisa. Ni sawa. Kama nilivyosema, uchumi ni kuchuma.
Ndio.
Yeah, kwa kineno cha kidogo Kiswahili cha haraka zaidi. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba una 2000 lakini umefika pale wengine wananunua chakula labda cha 1500, wewe ukaamua kununua cha 2000. Sasa kile chakula ni tunaita kama resources, Ile ndo rasilimali.
Ndio. Aha.
Lakini sasa unaitumiaje? Kumbuka, achana na kwenda tu kununua kile chakula. Kumbuka una matumizi mengine. Kwa hiyo jinsi gani utaweza kuibudget ile hela yako?
Sawa.
Tupo sawa?
Ndio.
Jinsi gani unaenda kuibudget ile hela yako? Kwa hiyo si kila mtu atakuwa anaweza kununua kile chakula cha 2000. Ni kutokana na ile hela yake yeye alionayo. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya budget. Budget ni kwamba ninaangalia wants zangu ni zipi na needs zangu ni zipi. Kila mtu ana wants, kila mtu ana needs. Lakini sio necessary sana kwenda kutumia wants, kwa sababu wants ni vile vitu ambavyo it's unnecessary kuwa navyo. Unnecessary kwamba ni vya kawaida, yani sio lazima luxury kuwa na gari au kuwa na kochi zuri, kuwa na nini.
Vya kawaida, yani tunasema kama naam.
Lakini tukisema needs ni lazima upate kwamba chakula, maradhi, vitu vya msingi.
Mahitaji ya muhimu ya msingi.
Kwa hiyo watu wanaposema kwamba huyu mtu mchumi, ina maana ni jinsi anavyo control ile bajeti yake au hela yake alionayo. Kwa hiyo uchumi ni ile, yani ni kucontrol ile hela yako ulionayo na resources ulizonazo. Kwa hiyo unaangalia resources zangu ni hizi, hela yangu ni hii, needs zangu ni hizi, wants zangu ni hizi.
Ndio.
Kwa hiyo unaanza kwanza na needs, unakuja na wants.
Naam. Asante sana. Isipokuwa asilale na njaa, maanake anaweza akabana mpaka akafikia kulala na njaa.
Kabisa kabisa.
Ikawa shida. Na ulizungumza kuhusiana na swala zima la biashara kwamba lazima kuwe na mzunguko wa vitu vitatu, kuwe na mnunuaji, muuzaji, lakini pia kiwepo kitu ambacho kinawaunganisha hao wawili, yani ni fedha, ambapo mnunuaji atatoa fedha atampa muuzaji na muuzaji atatoa mali fulani kumpatia mnunuaji. Kwa hivyo fedha ndio itakuwa daraja la kuwakutanisha hao watu wawili, na hiyo ndio itakuwa ni biashara.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kabla ya hapo tulikuwa na aina ya biashara sisi, tukiachana na baada ya kugundulika kwa wazungu kuleta tunasema money economy, uchumi wa fedha.
Kuleta
Sisi tulikuwa hatuna uchumi wa fedha before. Tulikuwa na, nyinyi watu wa biashara mnasema barter system, mfumo ule wa kubadilishana goods to goods, yani bidhaa na bidhaa.
Yeah, barter trade system.
Je, hatukuwa na fedha, lakini watu walikuwa wanaendelea kufanya ile aina ya biashara. Lakini leo umenipa tafsiri ambayo lazima kuwe na vitu vitatu. Kule kulikuwa na vitu viwili, yaani huyu anatoa hiki anampa hiki, huyu anatoa, kulikuwa hakuna fedha, kulikuwa na mbadilishano tu.
Hakuna.
Je, ile awali itakuwa ni biashara? Kama ni biashara, ni aina gani ya biashara, au haitakuwa biashara kwa kuwa haikuwa na fedha?
Ile pia nayo ilikuwa biashara, lakini hatukuiweka sana katika system ya kusema ni biashara, ndio maana tukaita barter trade system.
Ndio.
Barter trade system ni kwamba unanipa resource ulionayo na mimi nakupa resource ulionayo, kwamba wewe una lack kitu fulani, mimi na lack kitu fulani, lakini wewe unacho ambacho mimi sina, kwa hiyo tunabadilishana. Hiyo nayo ilikuwa biashara, lakini wenzetu walivyokuja wakaja kuingiza system ya money ambao wakaingiza pesa, ikawa sasa ndio kitu ambacho kinatuendesha sisi, kwa sababu teknolojia inavyozidi kukua ina maana vitu vinabadilika. Hatuwezi ukajua labda huko mbele tutakuja tena tutarudi kwenye barter trade system, lakini ni kwamba pesa imekuwa sasa hivi ni center ya kitu ambacho kinamuunganisha buyer na seller.
Yeah. Ni kweli.
Lakini pia kama ulivyoniuliza ni kwamba ni kweli ile zamani barter trade system nayo ilikuwa ni aina ya biashara.
Okay.
Sawa.
Asante sana dada Martha kwa maelezo ya kina kabisa. Nikifika kwako Brother John Kaheze, Umesikiliza kwa makini tafsiri ya dada kuhusiana na swala zima la uchumi na biashara.
Asante sana.
Naam.
Labda kwa upande wako utakuwa na mawazo tofauti kwa kuleta maana nyingine mbadala uchumi na biashara.
Mawazo aliyotoa dada Martha ni mazuri, lakini labda sina mawazo tofauti, labda nyongeza kwamba tunapozungumzia uchumi lazima tuhusishe vitu vitatu ambavyo yeye alizungumzia mwanzoni, akasema ni jinsi gani ya kutumia hizi rasilimali chache tulizonazo.
Naam. Ndio. Mm.
Mm.
Lakini pia ili tupate hizi rasilimali chache tulizonazo lazima tuwe na vitu vitatu ili neno uchumi likamilike. Lazima tuwe na uzalishaji, usambazaji, lakini na matumizi pia. Sasa ya kuja kuzungumzia kipengele cha mwisho cha matumizi
Mm.
Ndio.
ya hizo rasilimali chache ambazo tuko nazo. Kuna uzalishaji kwanza, lazima tuzalishe.
Mm.
Tukishazalisha tuzalishe tutumie wenyewe, tutasambaza kwa watumiaji. Ndio nafikia point ya nini ya watumiaji hao ambao wanatumia hizo nini rasilimali chache.
Mm.
Ya, hiyo ndio neno uchumi linakamilika kwa kipengele hicho.
Naam.
Na kwa tunavyojifunza kwa taaluma tulionayo kwamba mpaka inakuwa uchumi, nilifaa kidogo kwenye point yako usema kwamba mtu ana pesa nyingi ila anaamua kutumia kidogo, ni kwamba rasilimali ni chache, kwamba is how you control your money to use the scarce resources.
Mm. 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 Sawa.
Mm.
Sasa zile resources ni ndogo, pesa yako nayo ni nyingi, ila ina mahitaji mengi mengi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kila pesa inayoingia inaingia tayari ina mpango wake.
Mm.
Na 200,000. 200,000 na uwezo ni wa kwenda kununua simu ya 200,000, lakini nikinunua simu ya 200,000 huku mwanangu hana uniform.
Ndio. Yes.
Mm.
Nikinunua simu ya 200,000 mama kule kidogo atakuwa amekwama masuala fulani.
Mm.
Ndio maana unaona kwamba 200,000 mimi matumizi yangu simu 25,000 inanitosha.
Mm.
Sina matumizi ya internet, sina matumizi ya nini. 200,000 naenda kununua simu 25,000. Then pesa inayobaki naitumia katika mahitaji mengine. Hapo ndo nini neno uchumi linapatikana, baada ya kuwa tayari watu wamezalisha, wamewasambazia watumiaji, na mwisho wa siku imewafikia watumiaji, wanatumia sasa hapo. Lakini tunapokuja kuzungumzia biashara ni sawa kama nilivyosema, ila mimi nahisi nitaongeza kitu kimoja.
Naam.
Alitaja vitu vitatu: money, buyer and seller, lakini lazima kuwe na commodity.
Mm. Sawa.
Mlizungumza ila hamkuitaja pale kati.
Bidhaa lazima iwepo.
Ya, lazima kuwe na bidhaa ambayo tutabadilishana kwamba nitakupa pesa utanipa bidhaa.
Mm. Mm.
Mimi muuzaji, wewe mnunuaji, lakini kuna pesa na kuna bidhaa. Kwa hiyo vitu vinakuwa ni vinne, sio vitatu.
Ndio. Mm.
Mhm.
Sawa sawa.
Ya. Lakini pia tukiingia ndani zaidi, zamani hapo awali niseme kulingana na jinsi nilivyopata taaluma kwamba ilikuwa ni lazima kuwepo na soko ili biashara
Ndio.
Mm.
ikamilike.
Mm.
Lakini kwa sasa hatuna haja ya kuwa na soko.
Ni kweli.
Kulingana na ukuaji wa teknolojia, mimi hapa nilipo tayari ninanunua vitu kutoka China vinakuja moja kwa moja.
Mm.
Hakuna soko. Ambao soko tungesema ni mahali wanapokutana wauzaji na wanunuaji.
Kweli.
Ya, kwa swala la biashara inakuwa liko hivyo.
Asante sana. Umenizindua kitu kimoja ambacho nadhani kama mtazamaji atakuwa anafaidika na hiki ambacho tutakuwa tunakieleza hapa, na hasa hichi ambacho umekigusia, atakuwa amejifunza kitu cha muhimu sana. Umezungumza kwamba inawezekana kweli nikawa na 200,000. 200,000 naweza nikaenda dukani nikanunua simu ambayo nikiitumia pengine atasema simu yake nzuri, simu yake nzuri.
Naam.
Lakini okay, umenunua simu ya 200,000, umeathiri vitu vingapi huku? Pengine 200,000 ingeweza kufanya vitu kama vitano ambavyo ni vya msingi zaidi.
Naam.
Kabisa.
Sawa sawa.
Ungenunua uniform za mtoto, ungenunua begi ya mtoto, ungenunua viatu vyake, ungenunua daftari zake, na pengine change ingebakia.
Naam.
Na mtoto angeweza kwenda na sio vya kutumia leo au kesho, na hawezi kuibiwa.
Mm.
Tofauti na simu, unaweza ukanunua tu dukani nje, mtu akakwapua kawa.
Mm.
Sasa tatizo hili pia tunalo sana sisi, na hasa sisi watu ambao wa daraja la chini.
Mm.
Nikiona dada Martha ana simu kubwa nzuri, dada umenunua shilingi ngapi? Amenunua 300,000 hii. Ngoja. Pengine yeye kazi yake ni kuuza let's say vitumbua. Anasema nitahakikisha hata miezi 6 naweka hela mpaka ninunue na mimi simu kama ile.
Naam.
Kwa hivyo atajinyima, yani ataacha vitu vya msingi ili mradi tu rafiki yake ni Martha na anatembea pamoja na Martha na yeye awe aendane na Martha, bila kujua kwamba labda Martha ana resources kiasi gani inaweza kumwezesha kupata kitu kikubwa kama kile.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo umezungumza kitu cha msingi kwamba yani ili uchumi ukomae vizuri tusiige.
Mm.
Dada Martha anatumia 10,000 na mimi nitumie 10,000. Kumbe mimi nimekopa.
alafu natumia huku. Unaona? Dada Martha amegenerate yeye mwenyewe, ametafuta mwenyewe, pengine ana mitaji yake. Mimi nakopa niendane na yeye.
Naam.
Inakuwa haiwezekani katika uchumi na uweze ukakua uchumi wetu.
Kabisa.
Asante sana. Nadhani Brother John umeweza kutia kidogo hapo kitu chenye faida na mtazamaji anaweza kuwa anafahamu vizuri na kutufuatilia. Sasa twende katika upande wa faida ya taaluma hii ya taaluma ya uchumi na biashara, na nyinyi mkiwa ni miongoni mwa wanataaluma watarajiwa hapo mbele, kwa sababu kama mko chuo, nadhani baada ya miaka kadhaa mtarudi mtaani huko, mtakwenda kufanyia application ya kile ambacho mmekipata shuleni au chuo, na watu
Kweli kabisa.
wanawasubirini ili waone faida gani sasa mnaleta katika jamii.
Naam.
Na hasa ukiwa kijana bado damu ni changa, inafanya kazi, una uwezo wa kufikiri kiasi cha kutosha. Nadhani kuna kuwaga na matangazo, huwa kuna tangazo moja wanalisikia sikia sana kwenye vyombo vya habari. Baba anaangalia angani, sasa mtoto wake anamuuliza unaangalia nini angani? Sasa nasubiri mvua.
Nasubiri mvua.
Sasa unasubiri mvua isipoisha fanya kilimo cha umwagiliaji. Sasa mimi ile ni kuonyesha kwamba kijana ameshaiva katika hali ya uchumi. Kwa hivyo anajaribu kubadilisha jamii kwamba sio lazima tusubiri mvua, lakini tunaweza tukafanya kitu kingine mbadala.
Naam.
Yeah.
Sasa Mr. John, sasa naanza kwako.
Naam.
Hebu tumfahamishe mtazamaji faida ambayo tunaweza tukaipata katika taaluma hii ya uchumi na biashara.
Naam, asante sana. Kuna faida nyingi sana kwa sababu niseme tu kwamba mimi mwenyewe naweza nikajitofautisha na yule ambaye hajapata hii elimu. Sijitofautishi kwa maana kwamba mimi niko juu, la hasha.
Kwamba una proud, hapana.
Najitofauti, hapana. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba mimi nimepata taaluma hii, ninakuwa na vitu vya nyongeza vya ziada vya kuweza kufanya ili nifanikiwe au ili nifikie ule uchumi ambao nautamani.
Ndio.
Kwa mfano, hapo awali wa vijana tulikuwa tunaona aibu kwamba nirudi shamba, nimetoka chuo kikuu. Hapana, siwezi kurudi shamba. Lakini sasa hivi mimi nimepata elimu. Elimu niliyoipata inaniambia sio lazima nikaajiriwe. Hata mimi mwenyewe nafsi yangu hainitumi kuajiriwa. Nafanya nini sasa? Kuna vitu vya kufanya 1 2 3. Kule wanafanya kwa kutumia, nirudi tu kwenye mfano wako huo kwamba wanategemea kilimo cha mvua. Lakini sasa hivi teknolojia imekuwa, kuna pampu za umwagiliaji. Ili sasa pampu za umwagiliaji hapa nafanyaje? Lazima ufanye research. Hicho ni kitu kingine ambacho kinaongezeka kwenye taaluma kwamba nafanya research, wapi nitapata eneo la kufanyia kilimo cha umwagiliaji. Na hilo eneo la kufanyia kilimo cha umwagiliaji kunatakiwa kuwa na vitu gani? Lazima kuwe na maji karibu ambayo mimi nitatumia ile pampu kufanyaje, kuendesha kilimo changu. Si hivyo tu, nitaangalia mawazo yangu, akili yangu mimi inanituma nini? Inanituma success. Ili nipate success lazima nifanyeje? Lazima ni sacrifice. Sasa nafanyaje kusacrifice? Lazima nijitume katika kile ninachotaka kukifanya na nisiendane na vijana wengine. Kwa mfano, kuna mfano umeutolea hapo awali kwamba huyu ana hiki kitu fulani na mimi natamani niwe nacho bila kujua yeye ana njia gani za kukipata. Mimi hapa nafikiria kijana mwenzangu kwa mtaani ni dereva bodaboda. Dereva bodaboda. Ile bodaboda mwisho wa siku atafanya nini? Atairudisha kwa bosi, ile pesa ataenda kununua nguo. Nirudi kwenye vijana sasa. Ile pesa ataenda kununua nguo, atanunua simu nzuri, atapendeza, atapiga selfie, atafanyaje?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku ukija baada ya miaka yetu ya ujana ikikatika pale mbele, akifika 30, 32, tayari unaanza kuona anaanguka, anakuwa na maisha tofauti kabisa. Lakini kitu kingine ni kwamba mimi hapa ninaweza nikafanya kwamba elimu niliyoipata nikaitumia kuwatumia hao vijana ambao wako mtaani.
Ndio.
Kwa mfano, mimi nimepata elimu ya kuweza kutengeneza maandazi. Yale maandazi nishaona mama fulani anatengeneza maandazi hivi na hivi, anafanya hivi. Mimi ile andazi naenda naibadilisha shape. Andazi tushazoea andazi ni pembe nne hivi.
Ndio.
Mimi natengeneza andazi la duara, labda lina tundu katikati, au natengeneza andazi la aina ya star. Hiyo ni elimu ambayo nimeipata na iongezea pale kwamba sasa haya mandazi yenye star, yenye nyota yanakuwaje? Mnunuaji anafikiri kwamba haya mandazi yana ladha tofauti, lakini ana ladha ile ile. Lakini kwa sababu pia ile shape itamvutia yule mnunuaji, ataona hapa sawa. Tofauti na yule mwenzangu ambaye hana utaalamu au ujuzi wa elimu ya biashara ili kukuza uchumi wake, ataona Mama Ashura pale anapika vitumbua kila siku, na mimi naenda kununua kikaango tena size ile ile, afu na bei tena mimi bei nitashusha.
Anashusha.
Ehe, nashusha bei ili kwa nini nishushe bei? Ili mimi niuze sana. Lakini mimi pia naweza nikaenda nikatengeneza vitumbua vya Mama Ashura. Kwa vitumbua vyangu nitaongeza mayai, nitaongeza maziwa, alafu nitaweka bei juu.
Na bado watu wakawa wanaendelea kununua.
Ehe, mteja atakuja atakula cha kwangu. Yule mbona auze bei kubwa, kuna nini? First time wanakuja kujaribu kwamba ye kwa nini auze bei kubwa?
Ndio.
Ule kujaribu kwao tayari unawakamata, kwa sababu watapata testi tofauti na ambao ni nzuri zaidi kuliko ya yule. Yule atajikuta mimi mbona bei ndogo na nini, lakini hajui jinsi ya ku add value kwenye bidhaa zake. Ni moja ya faida ambazo tunazipata. Lakini pia tunaongezeka kimaarifa. Wakati unapata elimu ya biashara ili kukuza uchumi, unakuwa unajua kabisa kwamba kuna kipindi fulani labda kuna kushuka kwa bei za bidhaa, kuna kupanda kwa bei. Unaweza ukatumia ile elimu kusema sasa msimu huu ni msimu ambao bei mazao yanafanyaje, mazao yanavunwa. Mazao kama yamevunwa, mimi nifanyeje na malengo na kupata kitu fulani. Unanunua yale mazao, unaenda wewe ukishanunua ile pesa unaifunga, unayaweka yale mazao. Unajua msimu fulani yale mazao yanakuwa yamefanyaje, yamekata sokoni. Wewe unaingiza ya kwako uhifadhi sokoni. Ukiingiza utapata faida mara mbili ya yule ambaye aliona sasa hivi biashara inaenda ni hii, ataenda kwa sababu ni trend kwamba biashara inaenda ni hii, ataenda kununua na yeye, biashara zinakuwa ni nyingi sokoni.
Nyingi.
Supply inakuwa ni kubwa kuliko hata demand.
Demand, naam.
Sawa, supply ikishakuwa kubwa kuliko hata demand, maana yake price ita drop. Kwa hiyo wanakuwa wanafanya biashara ya mazoea.
Ndio.
Ila mimi ambaye nilinunua nikahifadhi, nitaingia gharama za kuhifadhi, za kutunza isiharibike, lakini mwisho wa siku unapokuja kupanga bei yangu, hizi gharama zote nitazijumlisha na nitajumlisha na faida.
Asante sana. Umenikumbusha mbali kidogo, maana nilipita pita kidogo humu. Sasa ulivyozungumza kuhusiana na swala zima la supply na demand umenikumbusha mbali kidogo. Yeah. Ni kweli hata kipindi cha machungwa yakiwa mengi tunanunua kwa bei tunayotaka sisi. Lakini kadiri machungwa yanavyozidi kuwa scarcity kupotea, basi tunanunua kwa bei wanaoitaka wauzaji.
Wanataka wauzaji. Naam.
Unaona? Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo inakuwa. Umetoa mfano mmoja mzuri sana Brother John kuhusiana na kutumia taaluma uliyoipata katika kuboresha bidhaa au biashara ndogo ndogo. Hiki kitu ni kitu cha msingi sana, na wengi wetu tunahisi kwamba matumizi ya elimu hiyo kubwa ambayo nyinyi mnaipata ni lazima tuifanyie kazi kwenye vitu vikubwa sana. Kumbe mfano aliotoa Mr. John unaweza uka play part pia.
Yeah, kuna vitu vingi.
Sasa hivi tunaona kwamba akina dada wanajihusisha na biashara za aina mbalimbali za nyumbani kama vile ulivyotoa mfano maandazi, vitumbua na kadhalika. Lakini utofauti hakuna wa zile bidhaa. Sasa dada Martha akija na kitu kipya, bidhaa ni ile ile, lakini amejaribu kuiongezea thamani ile bidhaa. Basi akubali tu maneno ambayo yatajitokeza kwamba anatumia mzizi, anafanya hivi kama masuala ya majumbani mle.
Naam, naam. Ni kweli kabisa. Kabisa. Naam.
Yule dada yule sio bure. Lakini hawajui kwamba kumbe yule dada anatumia elimu aliyoipata katika kuongeza thamani tu. Inaweza kuwa ni yai lile lile tu la kuchemsha, lakini huyu akaliwekea viungo fulani likawa linanukia tu, ila harufu ikamvuta mtu.
Naam.
Basi ukienda sehemu fulani bwana, chai yake yani hujakunywa tu unaridhika.
Sure.
Lakini ni majani na rangi ile, sijui rangi na nini, maji, isipokuwa kuna vitu vimeongezeka mle. Pengine ni vya shilingi 100 tu vile viungo, lakini vinamvuta mtu, anauza kwa bei ya juu.
Sasa.
Asante sana Brother John kwa kuweza kutoa ufafanuzi huo. Narudi kwako dada Martha. Mimi nataka wewe umwambie mtazamaji, kwa sababu kipindi chetu ni kifupi sana, lakini kina mambo mengi ambacho mtazamaji tutamwacha akiwa bado ana hamu ya kutaka kujua mambo mengi.
Sawa sawa. Sawa.
Kweli kabisa.
Sasa pengine dakika kama 2-3 hivi, dada Martha, tunafahamu kwamba moja katika malengo makubwa ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuifanya Tanzania iwe nchi ya viwanda. Ina maana ikiwa nchi ya viwanda, anakusudia kukuza uchumi wa nchi yetu. Sasa wewe kama mdau wa uchumi unaiunga vipi kauli hii ya Mheshimiwa Rais? Na hasa mheshimiwa anakutegemea sana wewe, kwa sababu kwanza kijana, alafu unasoma uchumi. Kwa hivyo anakusubiri sana kwa hamu ili uongeze kasi ya kukuza uchumi wake. Naam.
Kikubwa ni kwamba mi ningependa kuambia watu Kwanza tujifunze jinsi ya kutunza rasilimali zetu tulizonazo, japo ni chache, lakini tujifunze jinsi ya kutunza rasilimali zetu. Tunajifunzaje? Ndio kupitia, unajua sasa hivi tumeenda kidogo teknolojia, kuna simu, kwa hiyo sio lazima uhudhurie semina fulani ambayo iko mbali ambayo utashindwa kufika, lakini unaweza uka attend different councils.
Mm.
Siku hizi kuna kwenye simu kuna applications kabisa za jinsi ya kujifunza kuhusu mambo ya uchumi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nahisi watu waanze kujifunza kuhusu mambo ya uchumi, jinsi ya kutumia rasilimali, kwa sababu hapo ndipo uchumi unapoanzia kama kakaangu hapa alivyosema.
Ndio.
Halafu kitu cha pili ni kwamba watu tujue kwamba sasa hivi ajira hakuna, na hasa hasa hii ni kwa vijana, kwamba wewe kama kijana unatakiwa ujue kwamba kwa sababu ajira sasa hivi hamna, inatakiwa uweze kujua kwamba kwa kupitia elimu ya biashara na uchumi itakufanya ujikwamue na pia uweze kujiajiri mwenyewe, kwa sababu sio kila mtu ambaye anapenda kuajiriwa. Tukiachana na hiyo, kila mtu anatafuta riziki yake, na pia tunataka kujikwamua kwenye umaskini.
Mm.
Tutajikwamuaje? Ukipata hii elimu ya uchumi na biashara inaweza kukukwamua wewe kutoka kwenye umaskini kwenda katika hali nzuri. Na sio kwa sababu mtu mwingine anaweza akasema mbona mimi nasomea udaktari, mbona mimi nasomea uanasheria. Kama nilivyosema, elimu ni popote. Kwa hiyo tujifunze na tujitahidi tuweze kutafuta njia yoyote ile, tuweze kujua kwamba tuna deal na resources za aina gani, tuna deal na tuko kwenye uchumi, tuko wapi? Kwa sababu mtu mwingine ukimwambia uchumi umeshuka sasa hivi hakuelewi, hawezi kuelewa kwamba ni uchumi umeshuka, umeshukaje.
Mm. Hawezi kujua. Mbona yeye kila siku anatumia hela ile ile?
Ehe, au kumwambia mtu uchumi umepanda haelewi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri kwamba watu wajitoe na pia waweze kutamani kuwe na utayari wa kufanya nini, wa kujifunza kuhusu mambo ya uchumi na biashara. Pia ukijifunza uchumi na biashara unapata uelekeo wa maisha.
Ndio.
Mimi mara ya kwanza nilikuwa ni mpenzi sana wa kuwa na mambo ya kusoma mambo ya unesi na udaktari, lakini nikaja kupata kujua kwamba biashara watu wanaweza wakachukulia ni very simple, lakini biashara, ukianza biashara, biashara sio lazima uanze kubwa. Kwa mtu mwingine anawaza, mimi nataka niwe na import labda magari nini, mbona wenzangu wanaenda China, mbona wenzangu wanaenda South Africa wanafanya biashara. Biashara ni kutokana na wewe creativity yako ikoje.
Mm. Ubunifu wako.
Na si ubunifu tu, ni kitu gani unapenda.
Mm. Ndio.
Kwa sababu huwezi ukasema mimi nitauza mboga za majani, kumbe wewe mambo ya kilimo cha mboga za majani hujui. Kwa hiyo kitu cha kwanza inatakiwa ujue kwamba mimi napenda kitu gani.
Okay.
Kwa hiyo kama napenda kitu fulani, basi unajiwekeza, unakuwa creative, yaani unakuwa creative kwa kile kitu ambacho unakifanya. Na ndio maana sasa kuna hiyo elimu ya kuhusu mambo ya biashara na ujasiriamali.
Mm. Ujasiriamali. Mm. Mm.
Na pia inatupa uelewa mpana zaidi katika masuala ya biashara, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa anataka nisemeje? Kuna mtu mwingine anaweza akawa anataka kusaidia. Kuna watu wengine wanasaidia tu mtu fulani afanye biashara. Mfano mimi mwenyewe, sio kwamba nilianza tu biashara mimi mwenyewe. Nilianza kutafuta donors. Na kutafuta donors nako kuna process yake.
Ndio.
Kwa kila hatua inakuwa ina elimu yake.
Mm.
Kwa jinsi unavyozidi kwenda hatua kwa hatua unakuwa unatakiwa ujifunze kitu kipya. Kwa hiyo unaweza ukawa huna mtaji lakini ukatafuta donors.
Ndio.
Kwa hiyo ni wewe tu ambavyo mimi nashauri sana vijana wachangamkie fursa ya kusoma kuhusu mambo ya uchumi na mambo ya biashara, kwa sababu ndio kitu ambacho kitatukwamua sasa hivi.
Mm. Biashara.
Hata rais mwenyewe, Mheshimiwa Rais amesema kwamba sasa hivi hakuna ajira.
Ndio.
Kwa hiyo tunahitaji vichwa vichemke sasa.
Vichwa vichemke sasa. Mm.
Sasa vitachemkaje? Hii ni njia rahisi sana.
Ndio.
Kusoma mambo ya uchumi, kusoma mambo ya biashara.
Asante sana dada Martha kwa ushauri huo, na naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais ameshapata jeshi la uchumi zuri tu kutoka kwa dada Martha.
Kabisa.
Asante sana. Mr. John, tukiwa tunamaliza kipindi chetu kwa dakika chache zilizobakia, wewe unamshauri nini kijana huyu ambaye pengine kwa namna moja au nyingine amekata tamaa ya maisha, hajui anawezaje kujikwamua kiuchumi?
Naam.
Utamwambia nini?
Okay. Kijana mwenzangu, nachoweza kukushauri au kukwambia ni kitu kimoja, kwamba kwanza kabisa usiwe na aibu. Unajua unapokuwa unatafuta kitu unachokitaka, achana na aibu. Acha waseme, watasema huku nyuma. Focus kwenye kile unachokitaka. Kwa mfano, unaweza ukawa, au kabla sijafika kwa mfano, acha kuwa na aibu, lakini pia punguza uoga. Vijana tunaogopa. Na kama sio uoga basi nilisema hili swala ni roho mbaya, kwamba mimi natafuta hizi hela nikifa je? Watabaki wanatumia watu wengine. Hizo ni fikra fupi. Kwa mfano, ukifa atatumia babako, atatumia mamako, ni faida pia vile vile. Sasa uache uoga kwa namna gani? Tuwe na uthubutu wa kutaka kufanya kile kitu ambacho tunakitaka. Kwa mfano, wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuuza let's say vitenge. Mfate mtu ambaye unajua kwamba anahusika na vitenge, muulize vitenge ni nini? Vinapatikana wapi? Na vinatengenezwa kwa process gani? Na je, nikitaka kuanza kuuza vitenge natakiwa nifanyeje? Atakupa process. Mimi na 50,000 utaanza kuuza vitenge vitatu. Ukishauza vitenge vyako vitatu, baada ya pale utaenda ule mtaji sasa usile faida. Kuna hili ni somo la biashara. Faida huwa hailiwi. Kuna kitu tunaita retain earnings. Kwamba pale unapopata ile faida, faida yako 10,000 ongezea, kaongezea kitenge cha 4. Nyingine ongezea mpaka utakapofikia kwamba sasa una mtaji kiasi fulani ambao umezalishwa na hizi faida ndogo ndogo. Baada ya hapo ndo unaweza ukaanza sasa kutenga kwamba hii ni faida. Lakini pia tuwe tayari kujitoa kwamba natakiwa nifanye kitu hiki, ukifanye kwa moyo kweli. Tuwatazame wenzetu wa tasnia ya muziki. Anakwambia nataka kutoka. Kijana atashinda studio, atalala studio, hali chakula, yani hana anachokifanya zaidi ya kuwaza, sisi niende studio kwa fulani, niende studio kwa fulani, fulani nisaidie hapa, nimekosea wapi, nimekosea wapi. Lakini tunaporudi hata kwenye swala la biashara, ili tukuze uchumi wetu, inabidi tuwe hivyo, tujitoe. Usione kwamba nimepata 20,000, 20,000 kuna tamasha sehemu fulani. Unaenda unatumia 20,000 nzima kwenye tamasha, ukirudi unabaki na njaa. Hatuwezi kusogea.
Kweli kabisa.
Ili tuweze kwenda mbele, lazima tuwe na nidhamu ya pesa pia. Umepata 20,000, vitu vyako vya msingi ni nini?
Kabisa.
Vitu vyangu vya msingi ni dawa ya meno, sina mswaki, labda na kitu kingine kimoja. Nunua hivyo, hii pesa iliyobaki ifanyie vitu vya maana. Ndio hapo tunaweza tukasonga mbele tukafika. Tusipende kuiga au kuwa na company za watu ambao yeye kwa mwezi anaingiza 500,000, wewe kwa mwezi unaingiza 20,000. Unataka uende naye sehemu za matumizi. Hatuwezi kufika. Inabidi tubadilike kwamba tu sacrifice, tupate pain sasa hivi, afu baadaye tufanyaje, tutafaidi. Mjomba ni mkoti mjomba Mrisho Mpoto kwenye nyimbo yake ya hii nyimbo mpya Kitendawili, kuna sehemu anakuambia ni kweli tumechoka maharage, lakini kama tunataka nyama tusubiri banda lijae.
Ni kweli.
Kabisa kabisa
Naam.
Asante sana, asante sana kwa usemi huo, na ni kweli kwa sababu naona huo usemi au hicho kitendawili kinajieleza kabisa
kabisa.
Naam.
Kabisa.
kwamba tusubiri basi, kama tunataka tule nyama tusubiri. Yaani kama kuna kuku wawili basi tutawachinja hao wawili wataisha, unaona?
Afu wataisha tutakuwa hatuna kitu.
Wataisha, tutakuwa hatuna kitu.
Ehe, lakini tuache wazaane kwanza.
Naam.
Banda likijaa basi hata kwa wiki tutakula mmoja mmoja, sio mbaya,
Naam.
Kabisa.
tutasogea.
Naam.
Asante sana Mr. John kwa kuweza kutumalizia vyema kabisa, na nadhani mtazamaji wetu atakuwa ametupata vizuri kabisa. Nichukue nafasi hii kukushukuru Dada Martha, lakini pia Brother John.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Naam.
Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha Kijana na Jamii, na mada ambayo ilikuwa mezani leo ni uchumi na biashara, kama ambavyo umewasikiliza vyema kabisa wazungumzaji wangu ambao walikuwa kuna dada Martha hapa na Brother John. Kwa niaba yao na kuaga kwa heri na asante.